رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا وندمنا إليك يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Naam, jana tulielezea umuhimu wa jamii kuokoana na tukaeleza Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam alipoona watu wapigana na mmoja ni jamaa yake, na akajua tu kwamba hawa Makipti ni mabatili. Hata sisi hapa Kenya kuna jamii, ukiona yapigana na jamii utajua huyu anamuonea. Kwa nini? Kwa yale maweko waliojiweka ya kibatili ya unyanyasaji kila saa, utajua hapa kiwa ni kweli kwa bila kutaka details, huyu amemdhulumu huyu. Kuna makabila hapa Kenya hayajajulikana kwa kunyang'anya ardhi za watu. Kuna makabila hayajajulikana kupokonya. Lakini kuna makabila wewe pengine miskini ni kweli, lakini kwa kuwa wengi wamezoea kudhulumu, au ukisikia tu kesi unasema kazi yao. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Kweli.
Kwa ule upelekeshaji wao na unyanyasaji wao na dhulma yao, mazoea yamekuwa mpaka imekuwa ikionekana ile jamii inaonekana jamii ya kudhulumu watu. Na haya hayako Kenya tu, kwa sababu matatizo yaliyoko Yemen ni hayo. Watu wa upande fulani wataka kuwanyanyasa watu wa fulani basi. Na hawa kwao ndo kuna capital ya kila kitu. Hadhramuti katika Yemen ndo kuna madini yote. Huku Shimali kina Sanaa nini ni zitu zingi zilizoko huku marungi ndo zitu zingi waliokuwa nazo wao, mifano fanana utajaza nyinyi wenyewe. Lakini uchumi mwingi uko Hadhramuti, lakini wenyewe wa Hadhramuti hawafaidiki na lolote, mali yote henda huko. Jamani, mali Mungu ameweka kwetu, basi kaa sisi tusinufaike? Wanufaika wao wa huku. Haya, sehemu nyingi ukaenda utakuta namna hiyo. Mahala kukiwa kuna vitu vya thamani, lakini kabila lenyewe miskini ni dhaifu, au kabila lenyewe halipendi vita. Unajua saa nyingine si maana lile kabila dhaifu, lile kabila halikuzoea vita. Basi hilo miskini wakawa watakuwa wavumilivu, wastahamilivu, kama sisi watu wa pwani. Watu wa pwani si watu wa vita. Watu wa pwani si wa vita kabisa. Sisi vita vyetu mapenzi.
Vita, lakini si kuwa hatupendi ukaona hatujui vita. Kuna tofauti ya kwa mtu hapendi na kwa mtu hajui. Kwani wangapi wacheza mpira na hawajui? Na kuna watu hawatezi, lakini we wakiingia uwanjani utaombaomba. Hatupendi vita, lakini tunasema kama vile Saad bin Muadh alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, harib man shita wasalim man shita, pigana na utakaye na msalimishe utakaye, lakini elewa uko na watu ni wa kweli katika kupambana. Yani tukipambana sisi, walaalla Allahu yuqirru bika aina, Mungu atalifurahisha jicho lako uone kweli mimi niko na watu wa kisawasawa. Na nyinyi mkumbuka tarehe wakati kulipoanza basi chama kile cha Kiislamu kikiitwa hivi IPK, yaani watu walikuwa mavi kitambarani na watu hawana silaha, lakini wakaonesha kwamba tukiamua ni hatari. Hatuamui, hatupendi, lakini tukiamua ni hatari. Na Mungu atujalie namna hiyo, tusipende vita. Hakuna raha ya vita, hakuna mahala kumeingia vita ila utaona maendeleo yote yamefanya nini, yamemalizika. Lakini saa ingine mtu hubidi miskini, umemsonga ule paka, ukimfungia chumbani ukaanza kumtia bakora atakugeukia. Sasa hapo ndo utajua maana nyao nini. Paka huyu mbaya, ni wewe ndo umemfanya awe mbaya. Sasa hii aya yatuonesha kwamba Nabii Allah Musa alipoona na akawajua hawa Makibti hawa, hili kabila la Makibti linapenda kunyanyasa watu sana, nini? Kwamba kiongozi katika wao. Msipopata kiongozi mcha Mungu mutanyanyasa. Yani ndio Waswahili Waarabu wakasema, idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi subyana fi ala ras. Ikiwa kiongozi mwenyewe ni mporaji, kiongozi mwenyewe mnyanyasaji, kiongozi mwenyewe, basi na wachini pia watakuwa namna hiyo hiyo, kwa sababu wanaamini kwamba tu, yani kielelezo katika mambo haya tufanyayo ni nani? Ni kiongozi wetu. Sasa Firauni ni yeye anayedhulumu, Firauni ni yeye anayenyanyasa watu wake, nao watafanya nini? Sijui mnifahamu, mnifahamu haya ninayozungumza au nayozungumza tu mimi peke yangu? Sasa Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba siku zote amua, unapoona mtu wajua yakini huyu anadhulumiwa, msaidie. Nabii Allah Musa akamsaidia, lakini tuelewe hakuna tatizo, hakuna mashakili yanayofanyika ala wajhi al-ardhi ila sababu yake ni kwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Elewa. Na ndio Nabii Allah Musa alipofanya hili asemaje? Qala hadha min amali, hakuna jambo la makosa ila utakuta msingi wake, sababu yake kubwa ni kumkosea Mwenyezi Mungu. Wa ila mahala ikiwa hakosei Mungu, hakuna shetani kuingia kati. Ingawa sisi tumezoea tukakosea, kisha kusema ah, pole bwana, ni shetani. Ni wewe kisha shetani. Tutamsingizia sana shetani. Na tuelewe makosa kuna aina mbili. Kuna makosa husababishwa na shetani na kuna makosa husababishwa na nini? Na nini? Nafsi. Nini tofauti ya kosa la shetani? Kosa la shetani ukipiga a'udhu billahi, unajua maana kupiga a'udhu billahi? Yaani ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, lazima utarudi nyuma. Kosa la nafsi ikariri tasbihi 10, utaendelea nalo. Kosa la nafsi haliondoki kwa a'udhu billahi. Na ndio ukaona hakuna kwenye Qur'ani akasema a'udhu billahi minan nafs. Mwenyezi Mungu kwenye nafsi alisemaje? Wa nafsi wama sawaha fa alhamaha fujuraha. Namna ya kuondosha makosa ya nafsi ni vipi? Kad aflaha nafsi, mpaka upate mwalimu. Nafsi mpaka upate mwalimu akulelee kisawasawa, ndio utaweza kuimiliki zimamu yake, utaweza kuishika. Lakini ati billahi minash shaitani utafanya mara 100 au billahi papo. Ndivyo.
Atezeshwi ulipwa mshahara utakiani wewe kwenda kupika na kwenda mbio? Atalalamika, mimi mbona sitezeshwi? Ya akhi, shukuru Mungu. Ungia kule kwenda poteza pumzi, poteza afia, wewe uketizie uko yu raha mustarehe, tena usinzia hata huisi. Saa hizi unaweza kusikia bao hilo limeingia uka, hey, kumbe amefungwa wewe. Lakini nafsi tamaa asema, mimi nikiteza mshahara wangu utafanya nini? Utapanda. Yeye hafikiri nikiteza naweza kuvunjika miguu yote miwili ikawa ndio kuisha, hakuna tena. Nafsi siku zote tamaa. We mtu utengeza unga na yeye ndo anauza nyama mahamri. Yeye ndo atengezea unga, unga ngano mtengezeni yeye na biashara mahamri na wewe, sasa ufanye nini? Sijui mmenifahamu hapa. Ilikuwa yeye kaa ana kiwanda cha kutengeza unga, kaa chapati na mahamri atuatie. Unga atengezao yeye, chapati za nyama yeye, kaimati. Hasa sisi wengine tufanye lipi? Muone tamaa, muone tamaa. Mtu yeye ndo auza maji na juisi pia atengeza mwenyewe. Basi wewe tengeza maji, juisi tuatie, hataki. Yeye ndo atengeza sukari, yeye ndo atengeza maziwa na kirori pia atakaye. Wewe tuatie sisi tununue kwako maziwa, hiyo kirori si maziwa mala. Tena ni makosa kirori kukiita maziwa mala. Kirori ni bwana, maziwa mala kukosea buti. Kirori ni bwana ya, kirori ndo bwana wa maziwa. Yale maziwa ya kugandishwa yale. Na maziwa mala maziwa kuharibika. Sasa yeye auze maziwa na yeye auze kirori. Jamani, na sisi tunafanya kazi gani? Nini yote wa nafsu tamaa. Mashallah. Tena yeye husikia unga wa fulani wa mahamri henda sana, basi sisi tufungue kampuni ya kuuza mahamri. Si watie nao watu. Ya mimi ushangaa mtu ana mameli na ana kibanda cha M-Pesa. Halala kuja usheke wewe. Tuendelee. Kwa hiyo sababu ya madhambi ni mambo mawili. Sababu ya madhambi, sababu ya kupatikana tatizo lolote kupatikana ni dhambi, na sababu ya dhambi ni ujinga. Hakuna mfanya dhambi na ana elimu, lakini mashehe, ushehe, ujinga, wajua ujinga kuna aina mbili. Kuna ujinga kwa mimi sikijui kila kitu, kuna na ujinga kwa mimi sikiamini kila kitu. Hebu ni kweli ajuae kwamba mimi nikivuta bangi polisi yule atanitia pingu, utavuta? Lakini pia polisi wana neno, ukiwapa dogo dogo utakuacha, mara jiona shimo la tewa. Yaani kwa ajua mimi nitashikwa, lakini ajua mimi nikishikwa nitafanya nini? Nitatoa dogo dogo. Lakini amepata mtu aliokoka, akamwambia licha dogo dogo hata kubwa kubwa, akapelekwa shimo la tewa. Kwani wale wote waliokuwa kwa shimo la tewa au mahala, yani alofungwa kwa haki ya kufungwa. Jamanini, si kila alokuwa jela amefungwa kwa ajili kwamba ni kweli astahiki kuwa jela. Hapa mimi wajua hizi kwa nini nazichagua hizi sura? Kwa sababu zenda na maisha yetu. Niliwaelezea katika surati Yusuf. Yusuf alitiwa jela, hakutiwa? Alikosea? Kwa nini? Ili uelewe, kuna wengi watatiwa jela na hawana makosa, na kuna wengi huishi nje, asili yao walikuwa watakiwa wawe wapi? Jela. Lakini huwezi kupata mtu atatiwa motoni ilikuwa hana kosa. Mungu tu hampendi huyo, tie motoni tu, mimi naye hatusikilizani, hakuna. Kwa sababu Mungu mwenyewe ashahukumu, man amila salihan fali wa man asaa, aliyojikosea ni yeye mwenyewe na anayeipatia ni yeye mwenyewe. Umenifahamu hapa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea hichi kiswa kuwa huyu Nabii Allah Musa alipokwenda akapambana na hawa watu wawili akamwokoa yule, fawakazahu Musa, Nabii Allah Musa akampiga kofi, akampiga ngumi, faqadha alayhi, akamuua. Baada ya kumuua akasema qala hadha min amali shaitani, hii ni kazi ya kupigana. Umeona, sio mimi huku kuua. Lao hawa wangepigana kungetokea mimi kumpiga. Hii huku kupigana.
Min amali shaitani, ni kazi ya shaitani. Na shaitani innahu aduwwun, shaitani siku zote ni aduu, tena si adui ya hivi hivi tu, mudhil, kazi yake ni adui wa kupoteza. Shetani siku zote yeye ni kumpoteza mja. Na ajabu ya shetani, shetani akikupoteza hakai na wewe. Shetani akikupoteza hakai na wewe. Na wewe angalia siku zote anayekutia choo cha kike hakai na wewe. Sikukwambia fanya namna hiyo, wewe umezidisha. Lakini si ulonitia zile tio tio zilikuwa zinatoka kwa nani? Kwako. Lakini sasa wewe umezidisha. Wewe bwana umefanya na Pro Max. Mimi nimekwambia tulete iPhone 14 peke yake, wewe umeenda iPhone 14 Pro Max. Wallahi shetani ni mkorofi jamani. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, alama ahadi ilaykum ya bani Adama, alla ta'budu. Kwa nini tusimsikilize? Innahu lakum aduwwun, ni adui alokuwa wazi wazi. Aya nyingine tena akatwambia inna shaitana lakum, shetani kwenu nyinyi ni adui. Haya, adui huyu tuketi naye vipi? Tujiepushe. Adui yoyote asokuwa shetani watakiwa muepuke, ila shetani watakiwa upambane naye. Sikiliza kwa makini. Sema mimi na yeye yule tutapambana. Mungu hajakwambia pambana na mwenzako. Mungu alikwambia inna shaitana lakum, lakini tuamiliana naye vipi? Fatakhidhuhu, na wewe mfalme. Lakini mwingine Mungu hajakwambia akufanyia uadui mfanyia uadui hapa, bali utaona wajua sisi utofautisha hatuwezi kutofautisha tofauti ya amri na ruhusa. Saa ingine huja kitu si amri, hatujaamrishwa, si pendekezo. Wajua pendekezo, mathalan mtoto wako akwambia baba, takwenda kuoga baharini, sawa. Je, umewaamrisha, umependekeza au umewapa ni ruhusa? Swala langu, watoto wamekuja wakakuomba, baba, tutakwenda kuoga baharini, sawa. Wengine siku nyingine alipokuja, watoto wa kiume ni muhimu wajue haya maelezo ni sawa sawa. Yale ya kwanza sikuwahimiza, ni ruhusa. Na hii katika Qur'ani kuna masala mingi ni ruhusa tunapewa, umefahamu? Nyingine huja ni amri kwamba lazima tufanye. Sasa mathalan aya inatuambia man i'tada alaykum fa'tadu, anayekufanyia uadui na wewe mfanyie uadui. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fa'tadu fi'lu amri, anayekufanyia uadui na wewe manake. Je, ule anayefanyia uadui akasema mimi sikuzoea bwana, mimi sikuzoea kutukana, mimi sikuzoea kugombana, mimi sikuzoea kuteta, amekhalifu aya? Hakukhalifu? Kwa mtazamo ambaye haelewi kwamba hii si amri, hii hapa ni ruhusa, umeambiwa madamu ataka uadui na wewe fanya nini sasa? Hataki urafiki na wewe, lakini utajua kwamba hii ni si tena si ruhusa kwamba ni uzuri, ni kwamba ukikosea budi, haina namna. Kila unapojaribu awe rafiki yako, kila anapojaribu asiwe adui yako. Maanake huambiwa stage ni tatu. Stage ya kwanza, jaribu kila mtu asiwe, akijaribu kila mtu awe rafiki yako. Stage ya kwanza, jaribu kila mtu awe ni, ukishindwa kumfanya rafiki, jaribu kila mtu asiwe adui yako, adui yako. Jaribu bwana. Stage ya tatu, ukishindwa basi jaribu angalau usimuone kuwa yeye ni adui wako. Unajua yeye ni adui, lakini wewe usimuone. Unajua ile ni tatizo ile kuja kumwona fulani. Nini? Bwana hanipendi mimi bwana. Ule hanitambui, ule hanithamini. Ona ile shida. Shida unaumia wewe, yeye mwenyewe hata habari. Unajua katika saikolojia wanasema ukigombana na mtu yule ambaye anaohisi kwamba mimi nimegombana naye ndo anaumia zaidi kuliko yule ambaye kwamba yeye hana habari kamwe. Unajua kuna wale watu ambao kwamba mahitaji tumajino sio hata hajali hata haelewi, ndio tumajino.
Ishi kwa raha kwa dhiki, Abu Jahali mimi kutizie subhanallah. Ukiishi maisha ya wewe kutomchukulia mtu, utamuumiza ule akuchukulia wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea, alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun wa an ibuduni wa hadha siratun mustaqim. Sasa shetani ndiye sababu ya matatizo yote, na sababu yenyewe ni kwamba sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudhillun mubin. Na cha ajabu, Sayyidina Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi asema, ajabu, katika Qur'ani kuna aya 99 za Mwenyezi Mungu kutuonesha dhamana ya yeye ametudhamini sisi riziki, kwamba wewe usibabaike na riziki, usitishike, usifanye nini, usifanye nini, riziki ninayotoa mimi, riziki yako mimi nakupa, riziki sijui nini, riziki Allahu yabsutu rizqa liman yasha, yani anaonyesha riziki. Lakini kuna aya moja tu, ashaitanu yaidukum alfaqra. Shetani akwambia hakuna cha riziki, ni umaskini tu. Tukaziata aya 99 kwa aya. Angalia shetani jamani, anavyopata nguvu kwa mwanadamu. Yaani Mungu ametuletea aya 99 ili wewe mwanadamu usibabaike, jambo la riziki lisikutatize, ni mimi, si mbio zako, si mpangilio wako, si akili yako. Hebu nyinyi ni watu wa Mombasa, niambieni hapa, nyinyi watu wa Mombasa, ni matajiri wangapi wa Mombasa mwasomi? Naweza kunena hakuna. Hawa wengi wamerithi, hawa vijana wengi wanarithi. Ukienda juzi si watu wamemzika wale Mombasa Cement, yeye na wanawe wakuta yeye kwa tajiri yeye, yani yeye na wanawe wasomi zaidi kushinda yeye. Ni kweli si kweli? Basi ndio namna hiyo, wenye pembe, wenye baada ya pembe nini, wenye pato, wote utakuta wale wazee hawaku, na wengine tuko nao hapa msikitini, watoto wao wamesoma kushinda wao wenyewe, lakini wao wamefuku. Kama kusoma ni akili au ni elimu, tungekuwa tumepata matajiri wasomi tu, lakini matajiri wengi walioajiri watu wao wenyewe si educated kushinda wale walioajiriwa. Ili Mungu akuoneshe kwamba wewe si wajidai wewe elimu ndio kila kitu, lakini umeajiriwa na mjinga. Sijawatukana kwamba wajinga, yani kwa mujibu wa baina yeye na wewe alisoma zaidi nani? Mwenye elimu zaidi nani? Umefahamu? Mara nyingi utakuta waajiriwa wamesoma zaidi kuliko walo ajiri, na mimi sinakuelezea katika sekta maalum, ili Mungu akuoneshe kwamba riziki kwa kwangu haiko kwenye mikono ya elimu, haiko kwenye mikono ya certificate. Wewe nenda na certificate zako, kisha unakuja kuona yule boss, mpaka yule boss akwambia hebu nisomee imeandikwa nini hiyo certificate, andika bwana. Sasa shetani ni mtu mbaya sana, na Nabii Allah Musa a'tarifa, asemaje? Qala hadha min amali shaitani innahu aduwwun mudhillun mubin. Lakini unapofanya kitendo cha shetani yatakiwa qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li, e Mola, mimi nimekosea. Haitakiwi uchelewe baina ya makosa na kurudi na kuomba msamaha, na si makosa kuomba msamaha katika eneo la makosa. Mathalan, mtu amefanya makosa, yani wewe umekuwa kijana umeona nacho mahala namna hii, kwenye rumu, kwenye sitting room, kwenye ufuo baadaye manake pale akili haziko, baadaye akili zimerudi, usinene ngoja mpaka afike shiku pale pale, ya Allah, mambo gani haya nilofanya? Hapa halafu kwa kijana cha watu hapo hapo muombe. Usiache kumwomba Mungu msamaha kwa kuwa hili eneo ndilo lilofanyia kosa, lile lile lilofanyia kosa, wewe muombe Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Musa lilipotokea tu tatizo, qala rabbi, e Mola, inni dhalamtu nafsi, nimedhulumu nafsi yangu, faghfir li, nisamehe. Faghfara lahu innahu huwal ghafurur Sapoti mwenye makosa kama na kusapoti haimaanishi lazima useme mimi niko na wewe. Ha? Kuvaa fulana na matangazo ya yule mwenye kufanya makosa ni kosa, ni kumsapoti. Kuandika jina lake kwenye gari yako ni kumsapoti. Sijui kukitaja chama chake ni kumsapoti. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwenye kumsapoti dhalimu hata kwa harufu moja, naye atakuwa dhalimu. Bali katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema roho yoyote itakaotolewa dhulman mashariki akafurahia aliyoko magharibi, kana sharika lahu. Yani hakuambia uweni, lakini stahili ya kimbelembele wao kwa maana hiyo maji kama huku kuna watu huku hufurahia wale wa Falastini wao stahili na nyinyi. Uliona lini watu kupigana majiwe marasasi? Mutauawa kama nzige, ngojani na bado nyinyi. Huyu kweli amekwenda kwa Israeli chochote? Amewasapoti kwa lolote? Lakini alifurahia ile dhulma ipatikanao kule Israeli. Kana sharia. Tumesema huyu pia ni mshirika, ni kama naye akwenda akawaua. Na leo tuko Waislamu wengi tunasema namna hiyo, stahili waende wachapwe, waende wapigwe. Yaani si kila kitu utakiwa usapoti wewe. Taratibuni katika kusapoti sapoti, jamanini, hatari. Wewe waona kusapoti tu, natija yake ni mbaya, natija yake ni mbovu. Usisapoti maovu, usisapoti mabaya, ndugu yangu. Na kuna watu wao huona raha, utakwenda kujuta. Sema ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani kama nilikuwa mimi si sapota wake, natamani hata kama nilikuwa simjui. Laqad adallani, amenipoteza, amenipotezea dira, amenipotezea mwelekeo, amenipotezea dini. Kwa kusapoti wabaya. Wabaya hawasapotiwi, wabaya hawasapotiwi. Na siku hizi ndio furaha zetu sisi kusapoti wabaya. Mtu ana raha apige picha na sijui fulani na fardani na alani, tena aweke, mwambie ya Rabbi, haya nimekuwekea na ushahidi, ndio maana yake, na ushahidi nimeweka kwamba mimi nawasapoti. Yaani usione picha waiweka kwenye Facebook yamekwisha, waiweka katika kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa wawajadu ma amilu hadiran, utapata kiko mbele yako, wala yadhlimu rabbuka, kwa sababu umejiwekea wewe mwenyewe. Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imami, kitabu kilokuwa wazi wazi wazi. Hebu zoom kidogo nione vizuri. Si kuna 10K hata si 8K, clear kamera, haina chaka chaka. Qala rabbi, e Mola, tukasema jana, maana kusema rabbi
Mlezi.
mlezi. Wakati unapokosea mwite ule ulomkosea kwa cheo chake, sio mwambie bro, bosi wangu, msimamizi wangu, babangu, sawa, mwalimu wangu. Rabbi, e Mola wangu, bima an'amta alayya, kwa kuwa wewe umenineemesha mimi. Niko mimi ni angalia, pia mmenineemesha sana. Mmezaliwa wakati watu hutindwa, na Musa alineemeshwa kweli, amezaliwa wakati watu ndo mwaka wa kuchindwa chindwa, chinja wao, chinja chinja chinja. Musa akazaliwa sitini, kisha siku ya kutindwa akalelewa straw. Wajua zingine weza kuokolewa na shida, lakini ukawekwa kwenye shida. Wewe umeokolewa na shida, lakini uko kwenye shida. Siku moja kuna kijana mmoja alikuwa kazi yake kuibaiba kuku bwana, kazi yake kuiba kuku wa watu. Jamaa akamwekea huyu, tukimpata huyu na yeye tutamfanya kuku, kata kata huyu tutamchoma hata kama hatumli sisi. Siku hiyo jamaa akamuona bwana, live live shika kuku. Jamaa tena wakaonekana na wale jamaa wazipanga panga wale, wakamtia mbioni, mbio mbio, akaingia kwenye shamba ya mzee mmoja. Yule mzee ana tabia kukusanya makuti, kisha mwenyewe akatengeza makuti. Mzee, kuna nini? Akamwambia mzee, hawa wataka kunidhulumu, mimi sikuwafanya lolote. Akamwambia ingia chini yako ya makuti.
Hapo chini ya makuti yaingia. Ule bwana wajua tena ukitaka kuambiwa hapa ni mahali pa kuokoka, wewe utajitosa kama mbaya. Akaingia chini ya makuti. Yuko ndani ya makuti. Mara yule akatokea na kipanga. Mzee, hukumwona kijana hapa amepita? Akamwambia uko hapo ndani ya makuti. We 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 we. We, sijui haja kubwa na ndogo ile ilikuja mwanzo ni ipi. Sasa wale vijana huku wakamwambia, yule mzee bwana, sisi tukuheshimu na kuona mzee wa maana, punguza bangi mzee, kama bangi huwezi wacha au toa koko, sisi tukuuliza mambo ya maana. Wewe ungejua yule jamaa akifanya nini. Kumbe yule mzee akamwambia, mimi nawaambia mtafuta kijana nyinyi, yuko hapa, yuko ndani ya makuti. Shenzi lizee nalo chanalo, wengine bwana sijui nini, wakaondoka tu. Ule bwana alhamdulillah, lakini hawezi kutoka, mejijia kila mahala taabani. Yaani wewe utafuta na watu na mapanga, kisha watu wamewekezwa huyo hapo. Yule bwana ule mzee akamwambia hata hawezi, mwili wote mkufa kwa tezi, yaani mwili wote mkufa ganzi. Mzee akafungua fungua makuti akamtoa. Mzee, wewe ulikuwa umekusudia nini? Akamwambia sikukusudia kitu. Sasa wewe ulikuwa umeambia wale mimi niko hapa, sasa ulikuwa unataka niwaambie nini? Si ungewadanganya? Akamwambia mimi la, mimi umri wangu sijui kusema uongo. Na huu kweli ndio umekuokoa wewe. Huu kweli ndio umekuokoa wewe wale wasi, kwa sababu wale wameona mimi nimewadanganya. Yule kijana ikawa ndio toba yake, akasema na mimi kuanzia leo nitakuwa kweli. Kuanzia leo khalas, nimeahidi na mimi nitakuwa kweli. Sema qala rabbi bima an'amta alayya. Sasa angalia Nabii Allah Musa hakuingia kwenye shida akatiwa kwenye makuti. Shida watu utafuta, wewe ndio huko kwenye huko. Yaani ni kama polisi hutafuta wahalifu, alafu yule mhalifu mwenyewe akaenda kukaa na polisi wenyewe kutia story, atashikwa? Atashikwa? Ni yule kijana siku moja alimuuliza babu yake, babu, ukitaka kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu ufanye nini? Akamwambia, mwanangu, ikiwa kuna mtu ana bunduki yuwapiga watu, ukitaka uokoke asikupiga. Akamwambia kwenda kukaa naye. Lakini huwa piga wale uko mbali, wewe uko karibu, atakupiga. Naona huyu ni mtu wangu. Sasa wewe ukitaka kuokoka na adhabu ya Mungu, kaa na Mungu, yani kuwa karibu na nani? Halas. Kwa sababu yule arushao jembe, hakuna arushao jembe hapa hapa mpaka uwe uko mbali, ili akivute kipate kuja. Sasa wewe ukitaka kuokoka na adhabu, Mungu asikusukumia adhabu. Wewe uko kwa Mungu, Mungu atakusukumia hii adhabu. Mungu asukumia wale walioko mbali na yeye. Subhanallah. Ukitaka kuepuka na mitihani ya Mungu, kuwa na Mungu. Khalas, haikufikii. Sababu Mungu husukuma ile mitihani kwa watu waliokuwa mbali. Mwenyezi Mungu atakupeleka salama inshallah. Ehe, sasa nasema qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahira. Na hii pia ni kuonesha yatakiwa mwanadamu akumbuke neema. Jamani, tatizo kubwa sisi mtu hakai akakumbuka. Mimi juzi kuna mtu aliniambia swala, akaniambia, vipi mimi nitamtumikia Mungu? Vipi mimi nitaweza kumtumikia? Nikamwambia ni wakati utakapokuelewa kwamba Mungu huyo kutumikia wewe. Yaani, kwa nini wewe upewe nafasi upewe pumzi bila oksijeni? Kwa nini utembee bila magongo? Kwa nini ule bila kula matembe? Kwa nini utazame bila kuvaa miwani? Kwa nini? Hebu kaa ujifikirie hizi neema zote uliokuwa nazo wewe. Lipi lilofanya mpaka wewe ustahiki? Hebu niambia kweli. Umenifahamu hapa? Sisi tulioketi hapa msikitini, lipi lilofanya mpaka tuwe msikitini na wengine wako ICU? Wale waliokuwa ICU wamemkosea Mungu? Pengine kuna watu pale mashallah dhikrullah kila wakati. Wale walioko hospitalini tu, huyu amevunjika mkono, huyu amevunjika shikio, huyu amevunjika ziwa, huyu amevunjika hili, huyu amevunjika hili. Walikuwa na kosa gani wakamkosea Mwenyezi Mungu? Pengine mimi na wewe swala tumeacha Ramadhani, lakini angalia sasa, ukijua kwamba Mungu yakutumikia wewe, utakuwa huna budi na wewe mtu. Asli wewe kwanza humtumikii Mungu, hakuna mtumikia Mungu ila tu Mungu katika kujipendekeza kwamba huyu Mungu ni mzuri sana, akwambia fanya kwa ajili yangu mimi. Yaani aswalio Mungu faidika nini na ile swala?
Mimi nimefanya kwa ajili ya Mungu. Si kwa ajili ya Mungu, umefanya kwa ajili yako wewe mwenyewe. Nani atoa sadaka kwa ajili ya Mungu? Wajua kutoa sadaka kwa ajili ya Mungu ni kwamba Mungu humfikia ile sadaka, ndiyo sio? Udu huko ndiyo sio? Lakini wewe ukitoa hutoi, Mungu hafaidiki na kile ukitoacho, lakini Mungu akwambia toa kwa ajili yangu mimi ili upate ile fahari. Si kuna watu wasema leo kuna mchango wa rais, ataka kutoa kuonesha rais amefanya nini? Kwa nini mchango uenda kwa rais, lakini anayefanya mchango nani? Na kila mmoja atakuwa tayari hapo kutoa aonekane mbele ya rais. Labda mchango ungekuwa kwa ajili ya Izudini, lakini kwa ajili ya rais kila mtu atakaonekane kwa rais. Madamu rais leo, rais nimesahau kweli, na hii ni ya madamu. Rais nimesahau mimi niko na madamu mbili, hata kana moya hana, lakini atakujionesha. Sijui umenifahamu hapa. Sasa tabia ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu atuelewa zaidi, akakwambia nikiwaambia bwana toa sadaka kwa ajili yako wewe, ya akhi wewe kutoa kwa ajili ya Mungu. Na kuna watu mambo kazi, akitoa hutetema siku hiyo, wakati ya mkono mfukoni hutetema namna hiyo, na huitoa ile 50. Haya, hadha firaku baini wa baina, yuasikitika kweli kweli, hatoi kwa furaha. Na kutoa watoa kwa ajili ya nani? Mungu. Unajua maana Mungu wewe? Neno la Mungu. Lakini Mungu anatupendekeza kwamba twendeni kwa ajili yangu mimi. Yaani wewe unaona mimi nimetoa kwa ajili ya Allah. Na hapo hapo bado mambo kazi. Hata ungeambiwa toeni kwa ajili yenu wenyewe, mimi nadhani nina shaka ungekuwa hakuna angetoa hata mmoja. Tutoe, yani wewe kila ajitolea ajitolea yeye mwenyewe kikweli, yani hakuna Mungu. Lakini Mungu akakwambia wewe toa kwa ajili yangu mimi, lakini mimi si mimi, mimi nakuwekea wewe. Kwa sababu gani? Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan fayudha'ifa lahu adhafan. Sasa wewe umetoa, atoao hupungua, utoao huongezeka. Mungu kwambia ukitoa ukinipa mimi, mimi nitakuongezea. Mimi nimetoa, umeongezeka vipi? Mimi najua namna ya kukuongezea. Sasa hapa atuambiaje? Qala rabbi bima fa asbaha fil madinati. Natija siku zote ni hii. Natija ni hii. Unapofanya baya, unapofanya zuri kwa watu wabaya, unapofanya zuri kwa watu wabaya, unaposema kweli kwa watu waongo, natija itajia namna hii. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab, akawa sasa mjini anatafutwa. Habari ikaenea, bwana, kuna watu wameanza kutuingilia ingilia sisi, kuna watu wameanza ingilia mambo yetu, kuna watu wameanza kutoa toa linki, kuna watu wameanza kutoa ripoti, kuna watu. Kwa hiyo wewe utakuingilia ofisi kubwa, wewe waingilia ofisi ya watu, waingilia kazi ya watu. Qur'ani yaeleza kidogo. Mimi wallahi nimesema mara nyingi, hakuna mwanasiasa atakaye faulu itakiwako kama atakapokuwa akishikamana na Qur'ani. Hakuna mfumo mzuri kama mfumo ulioko ndani ya Qur'ani. Mfumo wowote, chungani sharia yoyote, ikiwa haitabikiani na Qur'ani itafeli 100%. Na ndiyo mkaona hata viongozi wa Kiislamu hawataki kuchukua maadvisor wasomi. Kwa sababu gani? Hawataki kuadvisiwa vile ilivyokuwa ni sawa. Nyinyi mshawahi kuona mtu ana PhD? Shekhe, shekhe, kwa maana msomi wa kisawasawa. Kwanza watu hawapendi wasomi wa kisawasawa. Ukwambia mtu atajenga msikiti wa milioni 50, ataka imamu wa 5,000. Lakini akifungua kiwanda cha milioni 15 ataka PS na mwenye msimamiaji viwanda kuna hiyo hakuna yeye ule anasimamia kiwandani anayewekwa sasa ndio bosa director, sio au actor CEO. Haya, CEO sijui maana yake, kama ametukana ule hawatatuweki. CEO hatafuti CEO 15,000.
Imamu utafuta wa 5,000, CEO hata wa 15,000 hatafuti. Uchache ule CEO kwa mwezi akupie ngapi? 300,000, 4,000, ndio sio? Ndio sio? Anaisimamia kazi ya dunia alipwe sana, anaisimamia kazi yako ya Mungu alipwe. Lakini mimi nakupa mishahara, wewe walipe maimamu, walipe waadhini, pesa robo, ndio utakwenda kuipokea robo, utajuta kisha. Fadhali kama ile ya CEO ungewalipa hapo. Ha? Nipe maana utakayo, mimi nimeshaita ya hiyo, utanipa kazi tena kuitwa lini? Tumefahamu? Na ndivyo tunavyoishi Waislamu. Una mwalimu anakuja kufanya tuition wa skuli kwa mwezi utamlipa ngapi? Kwa mwezi utamlipa ngapi? Mwalimu wa skuli 5,000, tuition 5,000 kwa mwezi, kumbe ni rahisi. Ni kweli 5,000? Ha? Soma moja 5,000. Mwalimu wa madrasa kwa huko wa tuition, hakuna wa madrasa kwa tuition. Sidhani kama kuna tuition ya madrasa. Haya, twende. Fa asbaha fil madinati khaifan, akawa akaswiri Nabii Musa pale mjini khaifan, yuwaogopa. Na muogopaji Mwenyezi Mungu aelezea hali yake kwa nini yatarakab. Ukimwona mtu yachunguza chunguza, jua huyo ni muoga. Hii ndio Mwenyezi Mungu aelezea kazi. Kazi ya muoga ni kuchunguza chunguza, lakini asiogopa yuenda. Wewe ukimwona mtu ana saa zote zunguka, manake waambiwa fulani, Waarabu wanamsemo wanasema fulani ni muoga kushinda kurabu. Mwangalie yule kurabu kwa uoga, hana hata makini ya kutembea, pa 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 pa, asharuka. Ule kurabu, ushawahi kuona kurabu yatembea? Subutu, haiamini hata ile ardhi. Kurabu haamini ile ardhi akatembea namna mpaka afanye nini? Ndio kutembea kwake. Kurabu akitaka kwenda pale ataruka ruka, haamini atende 1 2, hawezi, hawezi, haiamini. Sasa Waarabu wakimwona mtu mwoga mwoga sema, ah, huyu mwoga hata kushinda kurabu. Sasa Mwenyezi Mungu asemaje? Fa asbaha fil madinati khaifan, akawa sasa pale mjini yeye ni muoga, na muoga kazi yake yatarakab. Angalia watu usoni, ukimwona mtu mwangalia sana, labda ni huyu anataka kunishika, labda ni umeona. Na mara nyingi mtu akiwa na uoga hujishikisha yeye mwenyewe. Hakuna kitu kama yani, ukifika pale boda tu wewe mtu, bosi, habari yako, salama mzima, ah, wewe nani, begi yako hii nini? Begi yangu kumbe ina nguo tu. Wewe hata habari. Nakumbuka juzi nimekuja kutoka Umra, nikifika pale begi langu limetiwa X, fungua. Ah, bismillah, nikafungua. Kifungua tukaona kichupa cha mafuta, ilikuwa ni mwanamke. Sasa kuna bwana mmoja akamwambia, madam, huyo ni preacher. Yule akamwambia ni shehe na mimi ni pastor. Nikamwambia oh, tumefanana, mimi wa Kiislamu na wewe wa Kikristo. Sasa nikaona ile mafuta, nikamwambia uko na ngapi hizi? Nikamwambia 15. Mbona ni nyingi? Nikamwambia nyinyi mkaenda kanisani mpaka Vaseline, sisi tukaenda msikitini mpaka Hollywood. Sasa mimi wewe ulikuwa unataka nirudi 100,000, hizo siku nikongowea. Nikamwambia mama, hizi hakuna kongowea, shati mhogo tokako ndo kwao. Oh, mkienda kwa msikiti unapaka mafuta. Nikamwambia unukia vizuri, sasa utakuwa unuka jasho. Nikamwambia sawa shehe. Sawa. Lakini wewe ukifika pale, nimeuzwa. Usiwe kuwa confidence inakupa ufunguzi wa mambo mengi, na uoga inakutia wewe mahala ambapo hapatarajiwi. Sema fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab. Kwa nini aogope? Kwa sababu ajua kilofanyika si cha sawa. Jamanini, haki ni haki na batil ni batil. Angalia paka, sote twamjua paka. Paka mfanye mbwagie nyama, atakula pale pale hali yule paka umemfanyia Sijui paka wa kwetu sisi wafanyia yao, atakuja. Akija ukimbwagia atakula pale pale, lakini paka ule ule weka kwenye kitoweo kwenye kisahani, apande juu ya meza, afungue, atukue, atakula pale pale, atakwenda kula wapi? Huko. Kwa sababu gani? Ajua hichi si cha sawa, hata paka atambua baina hichi chatakiwa na hichi hakitakiwi. Wa asbaha fil madinati khaifan yatarakab. Ewe yeye Nabii Allah Musa ana hamu, sijui natafutwa na nani, kitahamaka. Fa idha alladhi istansarahu bil ams, yule yule wayana. Waswahili kweli wamesema mwenye lake hawati, ule ule wayana yastasrikhu, humpigia kelele, yani ataka kuokolewa. Surah ni ukele, ni kele ya kumwambia mtu niokoe. Na hii Mwenyezi Mungu alisemaje kuhusu shetani? Ibilisi siku ya Kiyama si atatoa khutba? Ibilisi ana khutba ataitoa. Moja katika maneno yake atanena, ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhia, mimi siwezi tena kuwaokoa nyinyi na nyinyi hamwezi kuniokoa. Kwa hiyo twendeni sasa motoni. Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Mungu aliwapa waadi wa kweli, aliwapa maagizo kwamba alla ta'budu shaytana, na mimi nikawaahidi urongo, lakini ni nyinyi mulianza kumsikiliza Mungu mkanisikiliza mimi. Mungu alikuwa akwambia, hey, usitumwe wewe kwenda kutukana tukana watu, itakuwa mabaya kwako wewe. Mimi bwana, mimi mheshimiwa akiniambia mimi sitaki kumsikiliza mtu, tukana tukana mimi ukimgusa mheshimiwa, mimi na wewe niko tayari kutoa roho yangu. Hey, kuwa tayari kutoa roho kwa ajili ya Mola wako na mtume wako, mwingine yote hastahiki. Sasa ndio anakuambia Mungu aliwaahidi msimsikilize mimi, hamkunisikia na mimi nikawaahidi urongo. Sasa leo mnapiga na kelele, sijui ni wewe. Ma ana bimusrikhukum wa ma antum bimusrikhia, mimi siwezi kuwaokoa nyinyi na nyinyi hamwezi kuniokoa. Kila mmoja avumilie kichapo. Sema fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhu. Musa alipomuona tu yule bwana kuja, Musa qala lahu Musa, Musa alimwambia innaka, hakika yako wewe laghawiyyun mubin, ni mpotevu sana. Yaani jana wewe si nimekusaidia wewe, tena umeingia tena kwenye vita leo. Subhanallah. Falamma arada, maliza hizi dakika tatu. Falamma arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma. Sasa Musa akatambua huyu ni yule wa jana na huyu ni Mkipti tena mwingine. Alipotaka sasa kumtumilia nguvu, yani kumuokoa na yule ambaye ni adui wa Musa na ni adui wa huyu Banu Israila mwenzake. Qala ya Musa, yule Mkipti sasa akasema ya Musa. Hapa kuna riwaya mbili. Kuna riwaya kwamba ni yule jamaa yake, kwa sababu ndo aliona kile kitendo, alimwambia ya Musa, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil amsi, wataka kuniua mimi leo kama jana ulivyomuua ule, leo hii siku yangu. Musa. Wengine nasema la, habari ilikuwepo kwamba kuna mtu aliua, ni nani hajulikani, lakini huyo mtu alipoua alikuwa kuna mtu apigana na Banu Israila. Akasema bila shaka si mimi leo nimepigana na huyu, huyu ndio alioua jana. Akamwambia ni ule ule Mkipti, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil amsi in turidu illa an takuna jabbaran fil ard, wewe hutaki, huna nia kwenye hii ardhi ila uwe ni jabari, kazi yako ni kuwaua wewe. Wama turidu an takuna min almuslihin, wala huna lengo la kuwa msuluhishaji wewe. Mtengezaji kazi ni yao, upige wenzako mangumi kwa waua, wewe unataka kuwa msuluhishaji watu? Ndugu zangu, hawezi kuwa msuluhishaji mwenye kuleta ufisadi. Ufisadi na usuluhishaji ni vitu viwili tofauti tofauti, na hakuna kitu kibaya katika maisha ya ardhini kama wewe kuwa mfisadi. Na ufisadi ni kukiharibu kilotengea. Lao mtu akakuuliza, Sawa kilichokuwa sawa ndio corruption, ndio ufisadi. Sawa ilikuwa ni hivi, wewe ukabadilisha isiwe ni vile, hiyo ndio corruption. Na hii ndio malaika walioiogopea kuanzia walipokuwa Mwenyezi Mungu aliposema inni ja'ilun fil ardi qalu atajalu fiha man, atakayeleta ufisadi. Maanake hichi takiwa kifanya hivi, wao wakifanya vile. Ufisadi si kuua maanake, kwa sababu kuna taakibi hapa baada yake walielezea wayasfiku, kwa sababu kuna ufisadi, kuna na kuua. Hivi vitu viwili, ufisadi ni yani ufisadi ni uzaidi, ni am, kuua ni ufisadi, kula mali ya watu ni ufisadi, kuharibu mashamba ni ufisadi, kuiharibu ardhi ni ufisadi. Kitu chochote, hata uambiwa yale maziwa unapoyafanya kirori umeyafanyia ufisadi, kwa sababu asli maziwa yabaki kuwa ni maziwa.
Maziwa.
Sasa wewe ukaenda ukayaharibu, ukayatoa mpaka ukayafanya kirori, umefahamu? Ni kuufanyia ufisadi. Hata yale maziwa ukiyatoa samli umeyafanyia ufisadi. Kitu chochote, yule samaki ukienda ukamfanya ng'onda umemfanyia ufisadi. So samaki asiwe namna ile. Ule mmoja alikuja kwetu Lamu, kisha akasema, aliporudi akaulizwa, sema ehe, unakula nini? Asema tunakula siku nyingine sima na matumbo, siku nyingine sima na mifupa sumu, siku nyingine sima na samaki wanakufa zamani. Ati ng'onda, samaki amekufa zamani, ng'onda alikufa zamani. Sio yule samaki wajua, sio yule samaki kutoka bahari, kama ni kwenye mto, kama kwenye ziwa, akitoka tu akija atengezwa, yule si alikufa hapa hapa tu, si ndio leo. Huyu ni samaki amekufa zamani. Sasa ni ufisadi ule. Sasa hakuna kitu kibaya. Umeona huyu amwambia in turidu, wewe hutaki illa an takuna jabbaran fil ardh. Na hii inaonyesha hakuna mtu anayetaka anayepanga kuwa ni jabbar. Jabbar ni mwenye kupelekesha watu atakavyo yeye, ila atakuwa ni mufsid. Lakini ikiwa wewe utawapelekesha watu itakiwavyo, huwezi kuwa mufsid. Kuna tofauti kuwapelekesha watu itakiwavyo na kuwapelekesha watu utakavyo wewe. La urikum illa ma ara, mimi sioni ni maslahi kwenu nyinyi ila lile nilionalo mimi. Hili ndio alikuwa nalo Firauni, na wengi leo wanataka hivi. Mimi nataka iwe namna hii, mimi nataka iwe namna hii, mimi sitaki hichi, mimi sitaki. Kwani hichi kina makosa gani? Mimi sitaki. Hizi ndio fikra za Firauni. Na ukawaambia hakuna mfumo unaostahiki kwa kiongozi yoyote au umfanye afaulu, ima akubali yeye aisome Qur'ani au amtafute aliyesoma Qur'ani ili amweleze vipi mimi naweza kufaulu kwa jamii, vipi mimi naweza kufaulu kuivunja jamii, vipi mimi naweza kuipelekesha. Kwani Umar bin Abdul Aziz wakati wake makadhi wote walirudisha mshahara. Wakaulizwa kwa nini, akasema si twala mshahara kwa ajili ya kesi za watu. Watu wote hakuna tena kesi, hakuna kesi, kila mmoja yani kesi iliyotokea ni hii, ni mtu alizanya ardhi. Hii ndio sikiza kesi ya kushangaza hiyo. Ni mtu yani, mimi nimekusanyia wewe ardhi, sawa? Uko badala, mimi nimekusanyia wewe ardhi, sawa? Wewe umenipa senti zangu nini mimi?
Sent.
Senti na yako wewe ardhi.
Ardhi.
Wewe ukaamua mimi bwana nataka kujenga kwenye ardhi, si ardhi yako. Ukifungua tu unapata kuna sanduku lina dhahabu pale. Hot cake au sio? Wengine ufungua kuona majoko. Leo ukifungua umepata sanduku na ndani ya sanduku kuna nini?
Dhahabu.
Umerudi kwa bosi, kuna sanduku lako la dhahabu. Wapi? Nilipata chini ya ardhi. Sasa ukilipata chini ya ardhi langu, kwa nini umekusanya ardhi huyu? Kwa nini ukimkusanyia mtu ardhi ukusanyia yuyu? Umenifahamu hapa?
Na.
Alonunua ardhi yoyote wamenunua juu tu mpaka ardhi ya saba huwa ya nani?
La. Yake.
Yako. Kwa hiyo ukitaka Mwambia la, mimi na wewe tukuzaniana dhahabu, mimi na wewe tumezaniana Ardhi, dhahabu yako.
Ardhi.
Yule mwambia la, na mimi kuzania ardhi na kidogo ndani. Mwambia mimi situkui, na mwambia na mimi sirudishi. Hakukuruka ngumi tu. Wakaenda kwa kadhi. Angalia watu wanaenda kushtakia nani watu. Wallahi nafikiri huyo ana mawasiliano na mwingine. Siku huyu wewe unazania mimi ardhi, wewe uliwahi kuzania mimi ardhi. Ah, ya ardhi mimi nimerithi kwa mababu na mababu. Kwa kadhi. Ehe bwana. Kunani sema mimi bwana kesi. Huyo amenizania ardhi. Lakini kwenye ardhi tuko na sanduku lina dhahabu. Mwambie aye kuchukua mwenyewe hataki. Na sitaki. Na mimi ardhi ndio mimi kwake nimenunua ardhi, sikununua sanduku. Huyo mwambia mimi nimemzania ardhi na kidogo ndani ya ardhi. Yule mwambia la, mimi situkui, sikubali, hii si haki yangu. Yule mwambia na mimi sirudishi, mimi nimeshakuzania. Kadhi ameshindwa. Kadhi atamani mwambia nipeni mimi. Fanyeni sasa. Huyo tena si yake, nipeni mimi. Kadhi akauliza, wewe una familia? Akamwambia alhamdulillah, Mungu ameniruzuku na mke na kijana mmoja wa kiume. Na wewe? Na nina familia alhamdulillah, Mungu amenijalia na mke na kijana mmoja wa kike. Akamwambia basi wewe mwanao wa kike amuoe huyu na hilo sanduku ampe mahari. Wale wakasema alhamdulillah, Mungu amjalia akatoka hukumu yenye kuridhisha. Hiyo ndio kesi. Oh. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu ule kiongozi aliyokuwekwa wakati ule Umar bin Abdul Aziz, hamu yake yeye alikuwa akijua ni kipi mimi natakiwa kuwafanyia kiwe ni maslahi ya nani?
Umma.
Ya watu. Sio kipi nikifanya kutoka kwa watu kiwe ni maslahi ya jamani.
Mimi.
Ni viongozi wengi ni wanafiki, sijakwambia fulani. Ukitaka kujua kiongozi mnafiki, sifa yake ni moja, ni yeye angalie nifanye kipi kwa watu kiwe ni maslahi kwangu.
Mimi.
Sikizeni kwa makini. Viongozi wako aina mbili. Kuna kiongozi yeye hamu yake ni yeye afanye kipi kiwe kile kitu kitakuwa ni maslahi kwa watu,
Umma.